الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الصادق الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال الشيخ العباد حفظه الله: أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم رضي الله عنهم خير هذه الأمة التي هي خير الأمم، ويليهم التابعون ثم أتباع التابعين. Anasema Sheikh Al-Abbad hafidhullah, masahaba wa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, radhi za Allah ziwashukie, ndio bora wa ummati huu, umma ambao ni umma bora kuliko umma zilizopita. Ashabu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam radhiyallahu anhum khairu hadhihi al-umma allati hiya khairul umam. Masahaba wa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam radhiyallahu anhum ndio bora wa ummati huu, umma ambao ni bora kuliko umma zilizopita. Wayalihim attabi'un, wanawafuatia masahaba attabi'un, wale waliokutana masahaba wa mtume wakamwamini mtume sallallahu alaihi wasallam na wakafa katika Uislamu, hawa wanawafuatia masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam wanaitwa tabi'un. Thumma atba'u tabi'in, kisha wanawafuatia hao tabi'in. Hawa ndio umma bora, ndio wanaoitwa as-salafu salih, watu wema waliotangulia. Ni karne tatu hizi bora, karne ile ya masahaba, kisha wanaofuatia masahaba, kisha wanaowafuatia hao wenye kuwafuatia masahaba. Waqad dalla alkitabu was-sunna ala fadlihim wa nublihim, Qur'ani na hadithi zinafahamisha fadla zao na utukufu wao. Famimma jaa fi alqur'ani fi fadlihim qawlu Allahi azza wa jalla was-sabiquna al-awwalun min al-muhajirin wal-ansar والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Pia وقول الله تعالى محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم, wale walio pamoja naye mtume wa Allah, walladhina ma'ahu, wale walio pamoja naye, ashiddau ala al-kuffar, ni wakali kwa makafiri, ruhamau bainahum, ni wenye huruma baina yao, masahaba wa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fi at-taurah wa mathaluhum fi al-injil kazar'in akhraja shat'ahu fa'azarahu fastaghlaba fastawa ala suqihi yu'jibu az-zurra'a liyaghidha bihim al-kuffar وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. وقوله تعالى وما لكم ألا تنفقوا في سبيل الله ولله ميراث السماوات والأرض لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا وكلا وعد الله الحسنى والله بما تعملون خبير. يقول تعالى لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل, sio sawa katika nyinyi wale waliotoa kabla ya kufunguliwa mji wa Maka wakapigana jihadi kabla ya kufunguliwa mji wa Maka, hawa daraja zao ni kubwa kuliko wale waliotoa Baada ya kufunguliwa mji wa Maka wakapigana jihadi baada hiyo. Lakini wakullan wa'ada Allahu alhusna, wote hao Allah amewaahidi pepo masahaba wote. Wakullan wa'ada Allahu alhusna, wote kila mmoja katika hao ambao walitoa kabla fathi Maka na baada ya hapo, kila mmoja katika hao wa'ada Allahu alhusna, Allah amewaahidi pepo. Wallahu bima ta'maluna khabir, na Allah anajua hayo mnayoyafanya. Wa qawluhu ta'ala lilfuqara'i almuhajirin alladhina ukhrijuu min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana wa yansuruna Allaha wa rasulahu ulaika humus sadiqun. Wale mafakiri wa muhajirin, wale waliokuwa Maka wakahamia Madina, ambao walitolewa katika mji wao wa Maka, wa amwalihim, mali zao zikachukuliwa, yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, wamegura Madina kwa ajili ya kutaka fadla za Allah na radhi yake. Wayansuruna Allaha wa rasulah, wanamnusuru Allah na mtume wake. Ulaika humus sadiqun, hao ndio wa kweli katika imani zao. Walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wayu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Wale ambao wamekhitari nyumba na imani kabla yao, wanawapenda wale waliogura kwao. Baada ya Allah kuwasifu muhajirin, wale masahaba waliokuwa Maka, sasa anawasifu wale ansar waliokuwa Madina, wakawapokea ndugu zao muhajirin. Yuhibbuna man hajara ilaihim, wanawapenda wale waliohamia kwao. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, wala hawapati katika vifua vyao haja yoyote katika waliopewa. Wayuthiruna ala anfusihim, wanawafadhilisha wenzao kuliko nafsi zao. Walau kana bihim khasasa, hata kama wao wana haja, lakini wanawakhitari na kuwafadhilisha wale wenzao wanaotokea Maka wageni. Hivi ndivyo walivyokuwa Ansar wa Madina walipowapokea wale muhajirin wanaotokea Maka, wakawa hawana kitu, mali zao wameziacha Maka na jamaa zao na nyumba zao. Wale wakaja pale, Mtume sallam akafanya ukhuwa baina yao, undugu baina ya muhajirin na ansari waliowakaribisha muhajirini pale Madina. Mpaka wengine wakatoa mali zao kuwapa ndugu zao muhajirin, wengine wakawaambia kama wewe huna mke basi wake zangu hawa niambie mmoja ni muache nikupe wewe umuoe. Hakadha kana al-ansar wal muhajirin. Waman yuqa shuhha nafsi faulaika humul muflihun, na wale wenye kukingwa na ubakhili wa nafsi zao hao ndio wenye kufaulu. Waman yuqa shuhha nafsi faulaika humul muflihun, wale wenye kukingwa na ubakhili wa nafsi zao hao ndio wenye kufaulu. Walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman, na wale waliokuja baada yao wanasema e Mola wetu tusamehe sisi na ndugu zetu ambao wametutangulia kwa imani. Wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu, usijalie katika nyoyo zetu ghil, chuki na hasad kwa wale walioamini. Rabbana innaka raufur rahim, e Mola wetu wewe ni mpole na mwingi wa rehema. Hizi ni baadhi ya aya zinazoelezea ubora wa masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, na kwamba wao ndio watu bora baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni masahaba wake, kisha ni tabi'un, kisha atba'u tabi'in. Wa mimma jaa fi sunnah fi fadlihim radiyallahu anhum qawluhu sallallahu alaihi wasallam, katika hadithi zilizokuja kuelezea fadla za hawa masahaba radiyallahu anhum ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum Thumma alladhina yalunahum, bora ya watu ni watu walio karne yangu, yani hao masahaba. Thumma alladhina yalunahum, kisha wanaowafuatia masahaba ambao ni tabi'un. Thumma alladhina yalunahum, kisha wanaowafuatia hao tabi'in ambao ni atba'u tabi'in. Alhadith rawahu al-Bukhari wa Muslim min hadith Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, wal lafdhu lil-Bukhari. ورويا أيضا واللفظ للبخاري عن عمران بن حسين رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خير أمتي قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. Bora ya ummati wangu ni wale waliokuwa katika karne yangu. Bora ya ummati wangu ni ile karne yangu, masahaba. Thumma alladhina yalunahum, kisha wanaowafuatia hao. Thumma alladhina yalunahum, kisha wanaowafuatia hao. Qala Imran: fala adri adhakara ba'da qarnihi qarnaini au thalatha, sijui alitaja baada ya karne yake akataja karne mbili au tatu zilizo baada yake. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam: ya'ti 'ala an-nasi zamanun yaghzu fi'amun minan nas fayuqalu lahum fikum man ra'a rasulallahi sallallahu alayhi wasallam. Ya'ti 'ala an-nasi zamanun, zitawajia watu zama ambazo yaghzu fi'amun minan nas, watapigana vita kundi katika watu. Fayuqalu lahum, wataambiwa, wataulizwa, fikum man raa rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, je, katika nyinyi kuna waliomuona mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam? Fayaquluna na'am, watasema ndiyo. Fayuftahu lahum, watafunguliwa miji. Thumma yaghzu fi'amun minan nas, kisha litapigana kundi jingine katika watu. Fayuqalu lahum, wataulizwa, fikum man raa man sahiba rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, katika nyinyi kuna waliowaona wale masahaba wa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam? Fayaquluna na'am, watasema ndiyo. Fayuftahu lahum, watafunguliwa. Hawa ni tabi'un. Thumma yaghzu fi'amun minan nas, kisha litapigana pia kundi la watu. Fayuqalu lahum, wataulizwa, hal fikum man raa man sahiba rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, je, katika nyinyi kuna waliowaona wale ambao wamesuhubiana na masahaba wa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam? Fayaquluna na'am, watasema ndiyo. Fayuftahu lahum, watafunguliwa miji. Hawa ni atba'u tabi'in. Rawahu al-Bukhari wa Muslim wal-lafdhu li Muslimin. Kwa hiyo hizi hadithi zote zinaeleza karne hizi tatu bora za umma huu, ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa qawluhu sallallahu alayhi wasallam: la tasubbu ashabi falau anna ahadakum anfaqa mithla uhudin dhahaba ma balagha mudda ahadihim wala nasifa, msiwatukane masahaba wangu. La tasubbu ashabi, msiwatukane masahaba wangu. Lau mmoja wenu angetoa mfano wa jabali Uhud dhahabu, angetoa dhahabu mfano wa jabali Uhud, akalitoa fi sabilillah dhahabu, ma balagha mudda ahadihim wala nasifahu, isingefikia kibaba cha mmoja wao wala nusu yake. Jinsi ya fadhila za masahaba zilivyokubwa, watu walivyojitolea kwa mali zao na nafsi zao, wakajitolea muhanga, wakauawa katika jihad, sio kitu kidogo. Kwa hiyo hawa hakuna yeyote ambaye atafikia fadhila zao hawa masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim. Hakuna yeyote waliokuja baada yao wataofikia fadhila zao, kwa sababu wamepata sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, pia sifa hizi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alhadith rawahu al-Bukhari wa Muslim min hadithi Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu. Na hapa ndipo utaona Uovu na ukafiri wa mashia Rafidha, jinsi wanavyowatukana masahaba kama kwamba Mtume aliamrisha watukano, kumbe Mtume amekataza. Na nahi, makatazo ya Mtume ni haramu, ni haramu kuwatukana masahaba. Wao mashia marafidha wanaona kama ni halali, kama ni amri ya Mtume, kumbe ni makatazo ya Mtume kuwatukana masahaba. Lakini mashia Rafidha hao wanawatukana masahaba, wanawalani masahaba, bali wanawakufurisha masahaba hao mashia, wala wao hawajafanya lolote katika Uislamu. Masahaba waliojitolea hawa wakaitetea dini ya Allah kwa kupigana na kujitolea muhanga, wakauawa. Hawa marafidha wamefanya nini katika Uislamu dhidi ya kuwatukana masahaba na kukataa Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hawajafanya lolote, bali wanakataa Qur'ani, wanakataa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, halafu wao wanawatukana masahaba na kuwakufurisha. La tasubbu ashabi, msiwatukane masahaba wangu. Falau anna ahadakum anfaqa mithla Uhudin dhahaba, lau mmoja wenu angetoa dhahabu mfano wa jabali Uhud, ma balagha mudda ahadihim wala nasifa, isingefikia kibaba cha mmoja wao walichokitoa wala nusu yake. Rawahu al-Bukhari wa Muslim min hadithi Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu. Wa qawluhu sallallahu alayhi wasallam, an-nujumu amanatun lis-samaa, nyota ni amana mbinguni. Fa idha dhahabat an-nujumu ata as-samaa ma tu'adun, nyota zikishaondoka mbingu zitazijia mbingu yale ambayo yameahidiwa kwa mbingu. Fa idha dhahabat an-nujumu, nyota zikishaondoka, ata as-samaa ma tu'adun, mbingu zitajia yale walioahidiwa mbingu kwamba sasa ni kiyama. Wa ana amanatun li ashabi, mimi nami ni amana kwa masahaba wangu. Fa idha dhahabtu ata ashabi ma yuadun, nikishaondoka nikifariki yatawajia masahaba wangu yale walioahidiwa. Wa ashabi amanatun li ummati, na masahaba wangu ni amana kwa ummati wangu. Fa idha dhahaba ashabi ata ummati ma yuadun, wakiondoka masahaba wangu yatawajia umati wangu yale walioahidiwa. Rawahu Muslimun min hadithi Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu. Wa afdalu ashabi rasuli sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhum al-khulafa'ur rashidun al-hadun al-mahdiyun, bora wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhum ni makhalifa waongofu wenye kuongoka, al-mahdiyun wenye kuongozwa, Abu Bakar thumma Umar thumma Uthman thumma Ali radhiyallahu anhum ajma'in. Wa tartibuhum fil fadli katartibihim fil khilafa, mpangilio wao katika fadhila na ubora ni kama mpangilio wao katika ukhalifa. Khalifa wa kwanza ni Abu Bakr ni Siddiq na ndiyo bora kuliko wote, kisha Umar ibn Khattab, kisha Uthman, kisha Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhum ajma'in. Wa tartibuhum fil fadli katartibuhum fil khilafa, mpango wao katika fadhila na ubora ni kama mpango wao katika ukhalifa. Wayadullu ala dhalik, dalili ya hilo ma rawahu al-Bukhari fi sahihihi عن محمد بن الحنفية وهو محمد بن علي بن أبي طالب قال قلت لأبي، nilimuuliza baba yangu, أي الناس خير بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم، ni mtu gani bora kuliko watu wote baada ya mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam? Qala Abu Bakr. Ali ibn Abi Talib akasema ni Abu Bakar. Qultu thumma man, kisha nikamuuliza kisha nani? Qala Umar. Wa khashitu an yaqula Uthman, nikaogopea kusema ni Uthman. Qultu thumma anta, nikamuuliza kisha wewe. Qala ma ana illa rajulun min almuslimin, sikuwa mimi isipokuwa ni mtu tu katika Waislamu. Ma ana illa rajulun min almuslimin, sikuwa mimi isipokuwa ni mtu tu wa kawaida Katika Waislamu. وروى الإمام أحمد في مسنده تحقيق شعيب الأرناؤوط وعادل المرشد قال حدثنا إسماعيل بن إبراهيم قال أخبرنا منصور بن عبد الرحمن يعني الغداني الأشل عن الشعبي قال حدثني أبو جحيفة الذي كان علي يسميه وهب الخير. علي بن أبي طالب alikuwa akimuita وهب الخير. قال قال لي علي يا أبا جحيفة ألا أخبرك بأفضل هذه الأمة بعد نبيها، hivi sikufahamishi mbora wa ummati huu baada ya mtume wao? Qala, akasema qultu bala, nikasema kwa nini nifahamishe? Qala walam akun ara anna ahadan afdala minhu, sikuwa mimi nikiona yoyote kwamba ni bora zaidi kuliko huyo. Qala afdalu hadhihi al-umma ba'da nabiyiha Abu Bakar, bora ya ummati huu baada ya mtume wao ni Abu Bakar. Wa ba'da Abi Bakrin Umar, na baada ya Abu Bakar ni Umar. Wa ba'dahuma akharu thalith wa lam yusammihi, baada ya hao kuna mwingine watatu na hajamtaja. Wa ba'dahuma akharu thalith wa lam yusammihi, baada ya hao Abu Bakar na Umar kuna mwingine watatu lakini hajamtaja. Wa isnaduhu sahihun rijaluhu rijalu shaykhain illa Mansur ibn Abd الرحمن fahuwa min rijali Muslim. قال وأثر علي هذا عن أبي جحيفة جاء في مسند الإمام أحمد وزوائده لابن عبد الله من طرق صحيحة أو حسنة. أثره علي iliyopokewa na Abu Juhaifa imekuja katika Musnad Imam Ahmad wa zawaidihi ya mtoto wake Abdullah ibn al-Imam Ahmad min turuqin sahiha au hasana wa arqamuha min 33 ba'da 800 ila 37 ba'da 800 wa 71 ba'da 800. وروى البخاري في صحيحه عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أنه قال كنا نخير بين الناس في زمن النبي صلى الله عليه وسلم فنخير أبا بكر ثم عمر ثم عثمان بن عفان رضي الله عنهم. Tulikuwa tukiwafanya bora baina ya watu katika zama za Mtume صلى الله عليه وسلم, tunamfanya bora Abu Bakar kisha Umar kisha Uthman ibn Affan radhiyallahu anhum. Hii ni katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kunna nukhayyiru baina an-nas fi zamani an-nabii, katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, fanukhayiru Aba Bakr thumma Umar thumma Uthman ibn Affan radhiyallahu anhum. وقال الحافظ ابن حجر في التقريب في ترجمة علي بن أبي طالب رضي الله عنه مات في رمضان سنة 40. علي بن أبي طالب رضي الله عنه خليفة wanne wa Mtume صلى الله عليه وسلم alifariki katika mwezi wa Ramadhan mwaka wa 40 min alhijra, wa huwa yawmaidhin afdalul ahya'i min bani adama bil ardi biijma'i ahli sunnah, na yeye siku hiyo ndiyo bora ya walio hai katika wanadamu duniani. Hii ni kwa itifaki ya ahli sunna. Ali ibn Abi Talib wakati huo ni bora ya walio hai katika wanadamu hapa duniani kwa itifaki ya ahli sunna. Wa mimma jaa fi fadlihim wa fadli khilafatihim qawluhu sallallahu alayhi wasallam fi hadithi al-Irbad ibn Sariyah radhiyallahu anhu, katika hadithi zilizokuja kuelezea fadla za hawa masahaba na fadla za ukhalifa wao, maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Al-Irbad ibn Sariyah radhiyallahu anhu, fa innahu man ya'ish minkum ba'di fasayara ikhtilafan kathira. Mtume anasema hakika atakayeishi katika nyinyi baada yangu ataona ikhtilafu nyingi kwa Waislamu. Fa alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai al-mahdiyyin ar-rashidin, lazimianeni na sunna zangu na sunna za makhalifa wenye kuongozwa waongofu. Tamassaku biha, zikamateni sunna hizo. Wa'adhu alaiha bin nawajidh, na ziumeni kwa meno yenu ya mwisho. Wa iyyakum wa muhdathati al-umur, tahadharini na mambo yenye kuzushwa. Fa inna kulla muhdathatin bid'ah, kwani kila lililozushwa ni bid'a, ni uzushi. Wa kulla bid'atin dhalala, na kila uzushi ni upotevu. Rawahu Abu Daud wa Tirmidhi wa qala Tirmidhi hadithun hasanun sahih. Wa qawluhu sallallahu alayhi wasallam fi hadith Safina مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم خلافة النبوة 30 سنة ثم يؤتي الله الملك أو ملكه من يشاء. Ukhalifa wa utume ni miaka 30, kisha Allah subhanahu wa ta'ala anampa ufalme au ufalme wake anayemtaka. Lakini utume ukhalifa wake ni miaka 30. Ukhalifa wa utume 30 sana, thumma yu'ti Allahu al-mulka au mulkahu man yasha. Rawahu Abu Dawud wa ghayruhu wa huwa hadithun sahihun awradahu al-Albani fi as-silsilati as-sahiha wa naqala tashihahu an 9 min al-ulama. Amenukuu usahihi wa hadithi hii kutokana na maulama 9. Sahabatu rasuli sallallahu alayhi wasallam udul, masahaba wa mtume wa Allah ni waadilifu. Sahabatu rasuli sallallahu alayhi wasallam udulun, masahaba wa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam ni waadilifu. Lithanai llahi azza wa jalla alayhim wa thanai rasuli sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu ya sifa za Allah azza wa jalla alivyowasifu masahaba min fawqi sab'i samawat, pia na kwa sababu ya sifa za mtume sallallahu alayhi wasallam. Fala yahtajuna ma'a dhalik lita'dili almu'addilin wa tawthiqi almuwathiqin, masahaba hao hawahitaji pamoja na hayo taadili ya wenye kuadilisha watu na tawthiqi ya muwathiqin. Kuna masahaba ulama uljarhi wa ta'dil, hawa ndio wanaomwangalia mtu rawi alhadith kwamba huyu ni adil, huyu ni thiqa, huyu ni kadha. Ulama uljarhi wa ta'dil wa hadithi. Sasa masahaba hawa hawahitaji taadili za hawa maulama, sababu tayari Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu min fawqi sab'i samawat, akawafanya ni waadilifu. Kwa hiyo hawahitaji taadili ya hawa maulama muadilin wala tawthiki yao. Walihadha daraja as-salafu fi at-tarajum idha kana al-mutarjamu sahabiyan an yaqulu anhu sahabiyun la yadhkuruna tawthiqan wala ghayrahu mimma kanu yadhkuruna fi ghairi sahaba. Ndio maana salaf walitaja katika tarajum zile historia na tarikhi zile za maulama, wakianza alizaliwa wapi, wanafunzi wake ni kina nani, mashekhe wake ni kina nani. Sasa akiwa huyo anayefanyiwa tarjama ni sahabi, wanatoshelezeka kusema sahabiyun bas, la yadhkuruna tawthiqan wala ghairahu, hawataji tawthiq kwamba huyu amefanywa ni thiqa, wala ghairahu mimma kanu yadhkuruna fi ghairi sahaba, katika mambo ambayo walikuwa wakiyataja kwa asiyekuwa sahabi. Asiyekuwa sahabi walikuwa wakitaja huu aidha ni thiqa au huu ni kadha au huu ni dhaif au huu ni munkarul hadith au ni layyin au ni saduq. Hadha fi ghairi sahaba. Lakini sahabi akitaja sahabi basi wanatoshelezeka kuonesha kwamba masahaba wote ni udul, ni waadilifu. Qala Ibn Abd al-Barr fi at-Tamhid wala farqa baina an yusammi at-tabi'u as-sahiba alladhi haddathahu au la yusammihi fi wujubi al-amali bihadithihi. Hakuna farqa baina yule tabi'i kumtaja sahabi ambaye hadathahu, amempa hadithi hiyo, au kutomtaja, fi wujubi al-amali bihadithi, katika ulazima wa kuitumia hadithi yake. Hakuna farqa baina hadha tabi, kumtaja jina la yule sahabi ambaye alipokea kwake hadithi, au la yusamihi, au asimtaje jina lake, Fi wujubi al-amali bihadithi, katika ulazima wa kuitumia hadithi yake huyu sahabi. Lianna as-sahabata kullahum udulun mardiyun thiqatun athbat, sababu masahaba wote ni waadilifu wenye kuridhiwa, ni thiqat. Moja katika daraja za muhaddithin ambao ni wale wanaotegemewa ni thiqa na athbat. Hizi ni daraja za wale ulamau aljarhi wa ta'dil. Mtu ni thiqa ni kwamba huyo hana wasiwasi hadithi yake, thabtun kadhalika hakuna wasiwasi katika hadithi yake aliyoipokea. Kwa hiyo masahaba wote ni udulun mardiyun thiqatun athbat. Wa hadha amrun mujtama'un alayhi inda ahli alilmi bil hadith. Hili ni jambo ambalo wamewafikiana maulama wa hadithi, wamewafikiana kwamba masahaba wote, hakuna sahabi ambaye ni dhaifu, hakuna sahabi ambaye ni hafifu dhabt, hakuna sahabi huyo. Wote ni waadilifu, wote ni thiqat, wote ni athbat. وقال القرطبي في تفسيره فالصحابة كلهم عدول، masahaba wote ni waadilifu, auliyaullahi ta'ala wa asfiyauhu, ni mawalii wapenzi wa Allah wale wasafi katika viumbe vyake baada ya mitume. Baada ya mitume ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa khiratuhu min khalqihi ba'da anbiyaihi wa rusulihi, hawa ndio viumbe bora katika viumbe wa Allah baada ya mitume wake. Hadha madhhabu ahli sunna walladhi alayhi aljamaa min a'immati hadhihi al-umma. Haya ni madhehebu ya ahli sunna na ambao kundi la maimamu wa umma huu wako pia katika madhehebu hii. ثم قال الشيخ العباد حفظه الله: وقد ذهبت شرذمة لا مبالاة بهم إلى أن حال الصحابة كحال غيرهم فيلزم البحث عن عدالتهم. Kikundi kidogo tu cha watu ambacho si cha kuwajali, wanasema kwamba hali ya masahaba ni kama hali ya watu wengine, ni lazima kutafuta uadilifu wao. Waqad dhahabat shirdhima, imekwenda kikundi kidogo cha watu ambacho la mubalata bihim, haina haja kuwajali wala kuzingatia maneno yao. Wanasema kwamba hali ya masahaba ni kama hali ya watu wengine. Fayalzamu albahth an adalatihim, ni lazima kutafuta uadilifu wao. Lakini hii ni kauli ya kikundi kidogo tu, lakini wengi katika maulama aimmatu hadhihi al-umma wamekwenda kwamba masahaba wote ni waadilifu, haina haja ya kutafuta uadilifu wao. وقال الحافظ ابن حجر في الإصابة المجلد الأول صفحة 17: واتفق أهل السنة على أن الجميع عدول. أهل السنة وموافقيانا kwamba masahaba wote ni waadilifu, ولم يخالف في ذلك إلا شذوذ من المبتدعة. Hawakukhalif kauli hiyo isipokuwa kikundi tu kidogo cha wazushi ndicho kilichokhalifu kauli hii ya kwamba masahaba wote ni udul. Sasa ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu masahaba, wewe watafuta nini? Watafuta uadilifu gani zaidi ya kusifiwa na mtume na Allah, halafu Mtume sallam pia akawasifu? Watafuta mwana wa chuoni gani tena awape uadilifu masahaba hawa? Kwa hiyo lam yukhalif fi dhalik illa shudhudhun min almubtadi'a, ndio waliokhalif kauli hii. Waqad ashara as-Suyuti fi tadrib ar-rawi safha 400 ila haula'i ash-shudhudh min almubtadi'a. Al-Hafidh as-Suyuti katika tadrib ar-rawi amewaashiria hawa waliotoka katika kiasi ambao ni wazushi, wakatoka katika kauli hii. Faqala waqalat almu'tazila udulun illa man qatala aliya. Mu'tazila wao moja katika vikundi vipotofu wanasema kwamba masahaba ni waadilifu isipokuwa wale waliopigana na Ali katika vita vya Jamal na Siffin. Hawa Mu'tazila wanasema hivyo, masahaba wote ni waadilifu isipokuwa wale waliopigana na Ali vita katika vita vya Jamal na Siffin, wale sio waadilifu. Hii ni kauli ya Mu'tazila ambapo haitegemewi.
وقال أبو عمرو بن الصلاح في علوم الحديث صفحة 64 بعد 200: للصحابة بأسرهم خصيصة، masahaba wote wana sifa maalumu, wa hiya sifa yenyewe annahu la yusalu an adalati ahadin minhum, haiulizii uadilifu wa yoyote katika hao. Hii ndiyo hasisa sifa walionayo masahaba wote, la yusalu an adalati ahadin minhum, haiulizii uadilifu wa yoyote katika hao. Bal dhalika amrun mafrughun minhu, bali hilo ni jambo ambalo limeshamalizwa. Likaunihim ala al-itlaq muaddalina binusus alkitabi wassunnah wa ijma'i man yu'taddu bihi fil ijma'i min al-umma, kwa sababu wao kwa kuachilia muaddalin, wamefanywa kwamba ni muaddalin, waadilifu kwa nusus za Qur'ani na nususi za hadithi na itifaki ya wale wanaohesabiwa kwa itifaki ya umma huu masahaba, kwa itifaki ya Ahlus Sunnah wal Jamaa ambao ni masahaba, wamewafikiana kwamba wao ni waadilifu. Baada ya nususi za kitabu na sunna, Qur'ani na hadithi, hakuna tena mmoja anayetia neno lake baada ya masahaba hawa kusifiwa na Allah na mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ila an qala safha 65 ba'da al-200: thumma innal umma mujmi'atun ala ta'dili jami'i sahaba, kisha umma umewafikiana uadilifu wa masahaba wote. Waman labasa alfitana minhum, wale walioingia katika zile fitna wakapigana wakauana. Fakadhalika biijma'i alulama alladhina yu'taddu bihim fil ijma' ihsanan lidhanni bihim, vile vile kwa itifaki ya maulama wanaozingatiwa katika itifaki yao kwa ajili ya kuwadhania vizuri masahaba hao, ihsanan lidhanni bihim, kwa ajili ya kuwadhania vizuri masahaba hao. Wa nadharan ila ma tamahada lahum min almaathir, na kwa kuangalia pia yale yaliyotangulia katika sifa za masahaba. Wa kaanna Allah subhanahu wa ta'ala ataha alijmaa ala dhalik likaunihim naqalata ash-shari'a, kama kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametoa naye ijmaa kwa hilo, kwa sababu wao ndio walionukuu sheria ya Allah. Masahaba ndio walionukuu sheria ya Allah, wameinukuu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakawafikishia tabi'in, tabi'in kwa atba'u tabi'in, mpaka ikafika kwetu sheria hiyo. Wallahu a'lam. Waqala an-Nawawi fi sharhihi ala Muslim: walihadha ittafaqa ahlul haqqi wa man yu'taddu bihi fil ijma' ala qabuli shahadatihim wa riwayatihim wa kamali adalatihim radiyallahu anhum ajma'in. Al-Hafidh an-Nawawi katika sharhi ala sahihi Muslim asema kwa hiyo ittafaqa ahlul haqqi, wamewafikiana watu wa haki na wale wanaozingatiwa katika itifaki, wamewafikiana ala kabuli shahadatihim, kukubali ushahidi wao hawa masahaba, wa riwayatihim, na mapokezi yao ya hadithi, wa kamali adalatihim, na ukamilifu wa uadilifu wao, wamewafikiana hivyo, radiyallahu anhum ajma'in. وقال الخطيب البغدادي في الكفاية صفحة 46: كل حديث اتصل إسناده بين من رواه وبين النبي صلى الله عليه وسلم لم يلزم العمل به إلا بعد ثبوت عدالة رجاله. Kila hadithi ambayo isnadi yake ni muttasil, imeshikana, si munqati. Kullu hadithin ittasala isnaduhu baina man rawahu wa baina an-nabii sallallahu alaihi wasallam, kila hadithi ambayo isnadi yake imeshikana haikukatika baina waliopokea hadithi hiyo na baina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lam yalzam al-amalu bihi illa ba'da thubuti adalati rijalihi, si lazima kuitumia hadithi hiyo isipokuwa baada ya kuthubutu uadilifu wale rijali wake, wale walioipokea wawe waadilifu. Kullu hadithin ittasala isnaduhu baina man rawahu wa baina an-nabiy sallallahu alaihi wasallam lam yalzam al-amalu bihi Illa ba'da thubuti adalati rijalihi, isipokuwa baada ya kuthubutu uadilifu wale rijali wake, wapokezi wake. Wayajibu nadharu fi ahwalihim, na ni lazima kuangalia katika hali zao hawa maruwati, wapokezi wa hadithi, lazima waangaliwe hali zao, huyu vipi, huyu ni thika au huyu ni dhaif au huyu ni layin au ni saduq au ni kadha. Wayajibu nadharu fi ahwalihim, lazima kuangalia katika hali zao, siwa sahabi alladhi rafa'ahu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa sahabi ambaye ameirufaisha hadithi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu haangaliwi. Lianna adalata sahaba thabitatun ma'lumatun bita'dili llahi lahum, sababu uadilifu wa masahaba ni wenye kuthubutu, ni wenye kujulikana kwa sababu ya ta'dili llahi lahum. Allah amewafanya ni muadilin, Allah ameshawafanya hawa masahaba kwamba ni udul, waadilifu. Wa ikhbarihi an taharatihim, na pia kuelezea kwa Allah usafi wao masahaba. Wa ikhtiyarihi lahum fi nassi alquran, na kuwakhitari Allah subhanahu wa ta'ala kuwakhitari masahaba fi nassi alquran, katika nasi ya Qurani, aya hizo tulizosoma, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffari ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana. Ta'dili ya Allah, elewa. Thumma dhakara al-ayati wal ahadith fi dhalik. Al-Khatib al-Baghdadi kisha akataja aya za Allah na hadithi za Mtume sallam katika kuelezea hiyo taadili ya masahaba radhiyallahu ta'ala anhum. ولذلك يقول علماء الحديث جهالة الصحابي لا تضر، جهالة الصحابي لا تضر. الرجل من أصحاب النبي, imepokewa na mtu mmoja katika masahaba wa Mtume. Sasa mahali wasema jahalatu sahabi la tadhuru, kutomjua huyu mtu huyu ambaye ameshataja katika masahaba haidhuru, si lazima umjue ni nani katika masahaba. Jahalatu sahabi la tadhuru, kuonesha kwamba wote ni waadilifu, si mmoja mmoja ni waadilifu, wote ni waadilifu. هذا الموضوع طويل، موضوعين ndefu, نكتفي بهذا القدر. والله أعلم، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.